J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Na mtazamaji, mimi naendelea kukupongeza sana kwa wewe ambaye umetuchagua sisi kuwa ni sehemu yako bora ya kupata habari za kimichezo na burudani. Masaa 24 sisi tupo na wewe. Naitwa Christopher Beda Mwana Janduro, nyuma ya kamera ni AP Classic. Twende sambamba. Leo kwa uchache kabisa tunakwenda kumzungumzia Mwamba wa Lusaka, mchezaji nambari 17 mgongoni wa Young Africans na mchezaji wa zamani wa timu ya Simba Sports Club Mnyama. Na nipo na mzee wa data Ramadhani MBWADUKE, angalau tupige stori mbili tatu katika yale ambayo nimezungumza hapa kuhusiana na mchezaji huyu wa Young Africans Chama Clatous. Mzee wa data, tumekutana tena wakati mwingine, bila shaka uko salama kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi niko vizuri. Hofu kwako Chris.
Mimi niko salama.
Basi heri.
Naam. Kuna jambo kidogo nataka tuzungumze kuhusiana na mchezaji Mwamba wa Lusaka, na hili limenisukuma kulingana na performance yake dhidi ya Tanzania Prisons Creto Koine, akitokea sababu kuchukua nafasi ya Prince Dube, na hili jambo kubwa ambalo mimi ni nani zaidi imenisukuma kulingana na aina ya performance yake, lakini pia kuna baada ya kufunga goli kuna style alicheza ile mzee wa data ambayo ninakumbuka alifanya hivi, akaja akapiga hivi, akaja akapiga hivi, akaja kufanya tena hivi. Na Maxi pia Nzengeli akaja akaongeza nguvu pale, akazipiga hizi.
Yeah.
Watu wengine wanasema hii itakuwa ni salamu salamu timu zilizobaki na vitu vinginevyo. Sasa natamani kumfahamu kwa kuzungumzia kidogo kuhusiana na Chama, angalau mzee wa data ulivyomtazama Chama, performance yake,
Unamaanisha kiwango,
kiwango cha Chama katika mchezo ule.
ufanisi.
Naam.
Lakini bila shaka hutaki mimi nichambue jinsi ya kucheza, maana sio eneo langu.
Yes, ufanisi wake uwanjani, performance yake katika mchezo ule.
Kwanza tuanzie hapo kwenye kucheza. Simuonyesha na mfano.
Yes.
Naamini kwenye kucheza kwake, wewe umesema kwamba sijui wapinzani wajao, unamaanisha Dodoma Jiji, sijui, lakini inawezekana kucheza kwake furaha kubwa, wenzake wanamuunga mkono, ni pamoja na birthday.
Ndio. Ndio.
Unajua Chama amezaliwa Juni 18 mwaka 1991.
Ndio.
Kwa hiyo katika mechi hii dhidi ya Tanzania Prisons ambayo ni Juni 18 ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, birthday. Anatimiza miaka 34. Kwa hiyo tambua kwamba umri miaka 34 Clatous Chota Chama. Lakini kilicho kizuri cha kushangaza, Chama na umri huo wa 34 bado anapata nafasi ya kucheza uwanjani, hata kama ni kwa dakika ngapi, amekuwa katika kiwango kizuri sana. Kikubwa anachoonekana kasi yake uwanjani zaidi ipo kwenye kichwa. Uwezo wake wa kufikiri maamuzi kabla mpira haujamfikia unamfanya Chama aendelee kuwa special. Lakini pia unapozungumzia ushindi wa 5-0 wa Yanga dhidi ya Tanzania Prisons, aliyekuja kudestabilize eneo la kiulinzi ni pamoja na yeye Chama, kwa namna alivyokuwa akicheza kama mchezaji nyuma ya mshambuliaji kinara. Kumbuka Yanga ilivyoanza, ilianza na Prince Mpumelelo Dube, akaumia dakika 22 wakati akifanya jitihada za kutumia vyema cross kutoka kwa Peodoh Pacome Zouzoua kufunga kwa kichwa mpira ambao aliutoa nje akiwa karibu kabisa na lango, kwenye kutua chini, mgongano na beki au yeye mwenyewe wakati wa kuanguka alipata injury, aliumia, maumivu ambayo alimfanya atoke, na ndipo akaingia Clatous Chota Chama. Alipoingia maana yake mshambuliaji kinara sasa akawa Clement Mzize Walid, ambaye katika mfumo wa kwanza ulikuwa unamfanya wakati mwingine anakuwa katika wale viungo watatu ushambuliaji wa Yanga, au walikuwa wanajipanga inakuwa 4-4-2 ikiwa Mzize pamoja na Dube. Lakini kutoka kwa Dube kuingia kwa Chama kukaja kwenye mfumo wa baada ya golikipa ni 4-2-1, kwa maana walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Chama katika hao watatu alikuwa katikati, kwa sababu upande mmoja alikuwa anapatikana Peodoh Pacome Zouzoua, upande mwingine alikuwa anapatikana Maxi Mpia Nzengeli, lakini kwenye kucheza walikuwa wanapishana pishana sana kiasi ambacho kilikuwa kinawavuruga akina Jumanne Elfadhili na wenzake katika kukabiliana na Yanga, kinawavuruga akina Doto Shabani katika mechi hii ambayo wakashinda 5-0, huku Chama akiwa miongoni mwa wafungaji, alifunga bao la pili kutoka pasi kutoka kwa Clement Mzize Walid. Chama alitoa pre-assist, yani pasi kabla pasi saidizi ya mabao, baada ya Jumanne Elfadhili kujichanganya. Beki huyu mzoefu wakati wa Tanzania Prisons alikuwa anajaribu kupiga chenga, ni nahodha, chenga chenga, Yanga akamfanyia pressing, shinikizo, mpira aliunasa Chama.
Chama alimpa Mudathi Abbas, Mudathi Abbas akampa Pedro Pacome Zouzoua kuifungia Yanga bao mojawapo kati ya mabao matano aliyofunga. Kwa ujumla Chama alicheza vizuri sana katika mechi hii. Yapo matukio mengine alikuwa anayafanya utafikiri ni PlayStation. Piga chenga, piga chenga, kuna moja lau kama angefunga kikawaida na sio kutaka kuwapa furaha katika siku yake ya birthday mashabiki wa mpira wa miguu akiwemo wa Yanga kwenye uwanja wa Sokoine, pengine angefunga bao lingine. Lakini badala ya kuchukua njia rahisi akataka kufunga bao kali liendane na birthday yake. Aliubetua mpira ambao ulimpita golikipa Sebu Sebu Samson, lakini ukambabua usoni Jumanne Alfadhili. Matokeo yake Yanga ikupata bao kupitia kwake katika tukio mojawapo. Chama tangu msimu uanze kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, yeye amekuwa akicheza kwa dakika chache. Wengine wanafikiri hapati nafasi ya kucheza, anapata ila kwa dakika chache kutokana na muundo wa Yanga katika mfumo wa baada ya golikipa 4-2-3-1, wakati Stephane Aziz Ki akiwepo fiti, yupo kikosini, ilikuwa nadra kwa makocha hususan Hamdi Miloud kuwa Chama awe regular starter, kwamba ni wa kuanza au anaingia au akianza anatoka, lakini muda mwingi alikuwa anaingia kama unakumbuka vizuri, na sababu inafahamika wazi. Katika mpira wa miguu ujue ni mchezo wa kikatili. Yule aliyefiti sana, yule aliyekuwa na anafanya kile ambacho kocha anataka, yule ambaye anaendana na anachotaka mwalimu kulingana na mfumo wake. Hata ukiwa mchezaji mzuri, mwalimu pengine kuna vitu anavyovitaka, wewe unaweza kujikuta akajua namna gani ya kutumia. Chama Ligi Kuu Tanzania Bara, kabla ya mechi dhidi ya Tanzania Prisons, Yanga alikuwa amecheza mechi 27 kabla ya mechi hii. Katika mechi 27 kuonyesha kwamba anapata nafasi ya kucheza ila muda mfupi, amecheza mechi 21 kabla ya mechi dhidi ya Tanzania Prisons. Mechi 21 kati ya 27, maana yake amemisi mechi ngapi? 5. Amini mechi sita. Mechi sita kabla ya mechi dhidi ya Tanzania Prisons. Kwa alivyocheza dhidi ya Tanzania Prisons aloingia dakika 22, maana yake ile ilikuwa ni mechi yake 22 katika mechi 28 walizocheza Yanga, amekosa mechi 6, 22 amecheza.
Kwa hiyo kumbe mzee wa Data Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza mechi nyingi pale Yanga.
Hakika uko sahihi kabisa, isipokuwa kwenye muda hapa ndo kidogo, kwa sababu mechi 28 unazungumza Yanga maana yake amecheza dakika 2520 mpaka sasa. Lakini yeye kabla ya mechi hii waliocheza dhidi ya Tanzania Prisons, zile mechi 21 alikuwa amecheza kwa dakika 754. Kumbuka Yanga alikuwa amecheza dakika 2430. Lakini kuingia kwake akacheza kuanzia yani dakika 22 ndo alitoka Dube akaingia yeye. Baada hapo maana unaenda kuongeza tu dakika zilizobaki kwenye dakika 754 zilizokuwa amecheza. Na kwenye dakika hizo Chama muda huo mfupi anaocheza amekuwa na madhara kwa wapinzani. Alishatoa assist 2 kabla ya mechi ya jana, alikuwa ameshafunga mabao 4 kabla ya mechi ya jana, na alifanya hivyo baada ya kupiga mashuti 16, 13 amelenga shabaha katika mashuti 16. Unaweza ukaona yani mashuti aliyopiga Chama kwenda nje akifanya majaribio ya kufunga ni matatu tu tangu ligi ianze. 16, 13 on target.
Aha.
Yes, unapozungumzia Yanga kabla ya mechi ya dhidi ya Tanzania Prisons wakiwa wamepiga mashuti 324, ndio timu iliyopiga mashuti mengi zaidi kuliko timu yoyote katika ligi, lakini ikiwa imepiga mashuti ya kulenga shabaha 184, mashuti mengi kuliko timu yoyote katika ligi.
Wananchi hao.
Yes, kabla ya mechi dhidi ya Tanzania Prisons yale mashuti 324, Chama alikuwa na mashuti 16. Yale 184 yaliyolenga shabaha Chama, mashuti 324 yeye Chama alikuwa na mashuti 16. Mashuti 184 yaliyolenga shabaha Chama alikuwa na mashuti 13. Maana yake baada ya mechi na Tanzania Prisons ameongeza kitu, kwa sababu Yanga kwenye mechi dhidi ya Tanzania Prisons wamepiga mashuti 7 ya kulenga shabaha. Yeye ni miongoni mwa walioyapiga, likiwamo bao alilofungwa kwa pasi ya Clement Mzize Walid. Yuko vizuri, na kikubwa zaidi anapokuwa na mpira ndipo unaposhangaa Chama huyu huyu umri miaka 34 kumbe ana kasi. Yaani ni kana kwamba tabia ya kinyonga panapokuwa na hatari. Ukitaka kujua mbio za kinyonga pawe na moto kwa mfano, utamwona anachomoka, japo yeye nyendo zake ni zinafahamika kwamba hana spidi. Chama sorry, kila alipokuwa akigusa mpira halafu kuna fursa ya kuelekea lango la wapinzani, Chama ndipo ulipomuona na kasi. Kuna baadhi ya matukio mipira ile ya counter attack, mipira ya mashambulizi ya kushtukiza ya kujibu, kama unakumbuka, lipo tukio ambalo alichomoka na mpira kwenda kumface, kumkabili golikipa Sebu Sebu Samson, ingawa halikufanikiwa, lingekuwa bao mojawapo la kudhihirisha kwamba la panapobidi kumbe anachomoka. Lakini Chama mzuri sana anapokuwa na mpira kuwavuruga wapinzani alafu kurahisisha mambo kwa wenzake, na wakati mwingine unaweza usimkute kwenye kufunga hivi sasa, unaweza usimkute kwenye assist, lakini namna anavyowavuruga wapinzani kwa chenga zake na pasi zake huwa ni silaha muhimu sana kwa Yanga. Matokeo yake Stephane Aziz Ki kwenye nafasi yake wakati yupo ndo anacheza zaidi kuliko Chama, kwa tunazungumzia muda. Lakini sasa pengine unapozungumzia kikosi cha Yanga kwa mfumo wa baada ya golikipa ni 4-2-3-1, Clatous Chota Chama anakava hiyo nafasi vizuri tu, na bila shaka inategemea tu Hamdi Miloud maamuzi yake, kwa sababu anao wachezaji wengi wenye kuweza kucheza eneo hilo. Peodoh Pacome Zouzoua anaweza kucheza pia kama namba 10, anamhamisha tu, lakini anaweza kucheza Duke Abuya anaweza kucheza maeneo hayo. Wachezaji wapo kadhaa, lakini Chama ni miongoni mwa silaha ambazo walau akiendelea kwenye kiwango chake bora, mchezaji huyu ambaye nimekwambia umri miaka 34, urefu futi 5 na inchi 10, guu lake yenye nguvu zaidi ni la kulia, mchezaji nyota katika timu ya taifa ya Zambia, naye ni miongoni mwa nyota timu ya taifa ya Zambia, anaweza akawa sehemu ya mafanikio ya Yanga msimu huu endapo atadumisha kiwango chake na atapata nafasi ya kucheza katika mechi dhidi ya Dodoma Jiji, mechi dhidi ya watani zao jadi Simba. Kumbuka Yanga mpaka sasa wamebakiwa na dakika 180 tu ambazo kama wanafanikiwa kushinda kwenye mechi hizi kwenye dakika 180 tayari wanakuwa mabingwa kwa mara 4 mfululizo, au wakashinda dhidi ya Dodoma Jiji zikabaki dakika 90 dhidi ya watani zao wa jadi Simba. Kama watamfunga Dodoma Jiji, mechi dhidi ya Simba watahitaji sare yoyote ili kutoa ubingwa. Wa kufanikisha mipango hiyo, kuifanya Yanga itoe ubingwa wa 4 mfululizo na kurudishia kile walichokifanya Simba kuanzia msimu wa 2017 18 18 19 19 20 20 21 kwa kutoa mara 4 mfululizo kabla yao wao hawajatoa kijiti hiki. Basi kwa msimu huu kuwafanikishia jambo hilo anaweza akawa mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, kwa sababu katika mechi ambazo amepata nafasi ya kucheza ikiwamo hii dhidi ya Tanzania Prisons ameonyesha yuko vizuri, ameonyesha ana madhara makubwa kwa wapinzani, kwa sababu muunganiko wake yeye na wanaomzunguka, namaanisha Clement Mzize Walid, Peodoh Pacome Zouzoua, Mudathir Yahya Abbas, kwa pamoja wanafidia pengine pale ambapo unaona Chama labda hana kasi sana, hao wengine wanaomzunguka wana kasi, wanafidia, alafu yeye anawaongeza mchaka mchaka kwa wapinzani kwa kasi yake hapa kichwani kwenye akili. Naamini ni birthday boy.
Fadha, ni kushukuru sana.
Shukran jazilan.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.